TV, Furaha Kiganjani.
Eneo hili ni eneo la kihistoria, lipo toka mwaka 1867 sitini na ngapi kitu kama hicho. Na eneo hili kihistoria wamepita watu wengi kuja kulitembelea, wakiwa wafalme, ikiwa Malkia Elizabeth na watu kadhalika ambao walifika ndani ya eneo hili. Leo tupo ndani ya msufi huu niliosimama hapa nyuma yangu. Huu ni msufi ambao huu msufi unakadiriwa kuwa na miaka karibuni ya miaka 250. Kwa hiyo ni mti ambao sisi katika kizazi cha leo hakuna anaweza kufikia umri wa huu mti. Kwa hiyo kwa maana yake sisi sote huu mti tuliukuta au tumeukuta. Kama tumeukuta ni mti wa thamani na unatakiwa uthaminiwe na watu kuujali. Leo kwenye eneo hili la kwenye huu mti, kwenye huu msufi, tunajionea mambo mengi ambayo tunayaona hapa mbele yetu, ukizingatia serikali inasimamia kusema swala la usafi wa mazingira. Botanic inajitahidi sana kufanya usafi huu wa mazingira, lakini jamii pia bado haijapata elimu kuhusu hili swala la kimazingira. Wanachukulia swala la mazingira labda la muda fulani tu, baadaye linaisha, tunaendelea na mambo mengine. Kumbe mazingira ndio uhai wa binadamu. Pasipo na mazingira salama, basi hakuna binadamu. Huu mti, hewa yake ambayo inazaliwa kwenye mti huu, tunaishi watu wengi kupitia mti huu. Leo upo, hatuujui thamani yake, lakini utakapoondoka huu ndo tutajua thamani yake. Hapa nyuma yangu na mbele yangu tunavyoona kuna mifuko mingi ya plastiki pamoja na chupa. Kama tunavyofahamu, changamoto huzaa fursa. Hizi chupa ni changamoto, lakini pia ni fursa kwa wengine. Sasa hivi kuna watu wamejiajiri kupitia njia hiyo ya kuokota chupa, lakini maeneo husika ya kuweka hizo chupa zao bado hawajawa na hapo, kwa kutokana jamii ndio imezunguruka katika maeneo haya. Kwa hiyo walio wengi wanakuja sasa wanaweka chupa zao katika maeneo haya. Ukiangalia kuna mafuko na mapolo ambayo yamezunguruka pia katika eneo hili. Hizi zote ni chachu ambazo za kusema ni hawa jamii kuto kufahamu nini usafi wa mazingira na kipi kinachochafua mazingira. Kwa hiyo na ukiangalia pembezoni kuna magari mengi ambayo yamepaki ndani ya eneo hili. Hili eneo kwa sababu udhibiti wake ni mdogo na uelewa wa jamii ni pia ni mdogo. Kwa hiyo unakuta sasa jamii inafanya vile ambavyo wao wanahisi kwa wao ni kawaida au ni vizuri. Ukiangalia hapa kuna watu wanamiliki magari lakini hawana sehemu ya kuyapaki. Kwa hiyo wamekuja wamepaki kwenye eneo hili ambalo kwa kitaalamu zaidi haipaswi chini ya mti kama huu kuwekea magari, kwa sababu magari haya yanatengenezwa, yanavuja oili, yanavuja mafuta, yanasababisha sasa huu mti kuanza kuoza mizizi. Hii iliyonyanyuka humu chini, hii ni mizizi original, iko hivi automatically toka ulipokuwa. Nakumbuka mimi utoto wangu mpaka leo ni hivi hivi ulivyo. Sasa leo unamwagiwa oil, unamwagiwa mafuta. Kwa hiyo nahisi na nachokiona mbele ni kuuathiri na kuweza kuupoteza huu mti. Ombi langu wahusika, tukiwemo sisi Botanic Garden na serikali kwa ujumla, mimi ombi langu kwa serikali, kwa sababu serikali ina nguvu, serikali ina uwezo, serikali haishindwi na jambo lolote ambalo litalokuwa ni zuri, ambalo litaleta faida kwa jamii au nchi kwa ujumla. Huu msufi, kuna mambo, kuna vitu vya kale ndani ya nchi yetu ya Zanzibar. Katika vitu vya kale, basi na huu mti mmojawapo umo katika mambo ya kale, kwa sababu unakadiriwa kuwa na miaka karibuni ya 250. Kama ni 250, basi hicho ni cha kale. Kwa hiyo huu unaingia pia katika masuala ya urithi wa dunia, mambo ya kale. Kwa hiyo nilikuwa natoa wito kwa serikali wajaribu kuangalia hizi changamoto na njia ya kuzitatua ni zipi. Mimi kimtazamo wangu, Ungelipata kuzungushiwa at least katika eneo hili na kuwekewa vibango ambavyo vitakavyokuwa vinatoa maelezo. Kwa mfano, hapa ruhusiwi kuweka gari, hapa ruhusiwi kutupa kitu cha aina ya plastiki na vitu kama hivyo. Sisi kama jamii ambayo tunashughulikia eneo la Botanic Garden, uwezo huo bado hatujawa nao, kwa sababu bado sisi ni volunteer, tunajitolea tu kwenye eneo la Botanic. Kwa maana hiyo uwezo wetu ni mdogo, hatuwezi kutengeneza mazingira kama hayo pasipo na nguvu ya serikali, serikali kuliingilia kati na wao kuja kulisimamia, basi still basi huu mti tutaupoteza. Baadaye tutakuja kumtafuta wa kumlaumu nani, kumbe wa kulaumiwa ni sisi wenyewe.
Huu mti kweli mchafu. Sie mimi najitolea, niko kwenye mazingira usafi mwenyewe, nijiajiri mwenyewe. Lakini na huu mti hapa kuna mtoto mmoja kama hafahamiki kidogo, anaumwa umwa, ndo huchukua mataka hapo kwenye dampo, akija akimwaga hapa kwenye mti huu. Na pia tunajitahidi tunayakokoboa, tunayatoa yote kutokana na mazingira ya usafi. Sasa kwa hiyo si hapa tunataka amani na utulivu na usafi.